Mzigo unaanzia kwenye one of the biggest metros in Berlin, German. Na hii leo ni ubibie bana na mtoto wake wakiwa wameingia town hapa, na safari ilikuwa ni kuelekea ubalozi wa Marekani kwa ajili ya kuweza kuomba gamba visa ambalo lingeweza kuwaingiza yeye na huyu kido nchini Marekani. Alipofika ubibie akawa amepokelewa na kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato huu na kuweza kukamilisha. Na alipoingia akawa anakamilisha taratibu za kiusalama ili aweze kuingia ndani zaidi ubidada, lakini kufika hapa kuna huyu afande akawa amelegeza kamba kihuba, sema ni vile tu bidada hakuwa na roho ya Zuchu king'ang'a, kama amepotezea tu baba. Akafika hadi kwenye deski hili la huduma na ofisa huyu hapa akawa na moji maswali mawili matatu na kuweza kukagua pia pasipoti zake na huyu mtoto pia. Na ndio hivyo akawa amekabidhiwa namba kwa ajili ya kwenda kusubiri foleni yake iweze kufika aweze kwenda kuchukua visa yake. Basi bana akasubiri sana akiwa hapa na akajikuta anasubiri zaidi ya Wanaisraeli alivyokuwa anamsubiri Masia, na ni vile tu mtoto wake na tundu mwingi Jaden ndo kabisa ikawa anamkata muda. Na baada ya kuona time kama imeenda zaidi, ikabidi aende front desk pale kwenda kuoji kwamba inakuwaje au namba yake imesahaulika. Ndio bidada wa hapa akasema mtiririko wote upo kwenye mfumo wa kompyuta, so aendelee tu kusubiri. Bibi akawa amesisitiza sana kwamba yuko na mtoto mdogo, so uvumilivu kawa unazidi kumshinda. Ndio bidada akamwambia kuna chumba kipo humo ndani ambapo kuna michezo yote ya watoto, so anaweza kumpeleka mtoto wake. Basi akaenda huko na kufika, mtoto wake kama amefurahi sana kuona daycare center imesogezwa hapa. Basi bibi akamwaga mtoto wake na kumwambia kwamba anaenda nje one time kufuata kahawa, so asitoke kwenda popote pale hadi yeye atakaporudi. Akaambiwa sawa kidogo, dogo akasema sawa. Bas bana, gahawa hii hapa, na bibi akawa anaivuta taratibu, na vile juu kutembea kama Judith wa jua kali, hatua kubwa kubwa akawa anaelekea ndani alipomwacha mtoto wake, lakini kufika akashangaa hamuoni alipomwacha awe, akaislaba ni utani tu wa kitoto zile tayari bado, lakini akazidi kupata wasiwasi baada ya kuona maeneo almost yote humu ndani alimwangalia kido wake akawa haonekani. Ikabidi arudi hadi kule alipokuwa mwanzo kwenye kusubiri foleni, huenda labda dogo amekutana na Zuu wa Konde, lakini nako saka kila mahala, wapi dogo haonekani. Hapo sasa ndo akaanza kuwa serious, akaona hapa hakuna namna hapa, na nywele zikaanza kumsimama, mihemo ya kipona hapa, lakini pumzi na hasira, time nazidi kwenda baba. Mtoto wake alikuwa naye punde, sasa iko wapi au amemfanyia sub? Lakini ndo iwe dakika za jioni hivi, hali inatisha ajabu. Na ndo hapo sasa akawa ametokea polisi afande, baada ya kumuona kwa TV kamera akizunguka kila mahala, wakawa wamekuja kujua kwamba shida ni nini. Bibi akabidi awaeleze kwamba mtoto wake hamuoni hafla baada ya kuwa naye na alimwacha mahala, na amejaribu kumtafuta sana bila mafanikio, lakini afande akamwambia huenda labda ameenda kwenye kumbi za humo ndani. Lakini bibi akawa amekomaa, amesema ametafuta kila sehemu hajamuona, na kuna milango hapa imejifunga, au na mtoto wake amejificha humo ndani, so afungue ili aweze kumtazama. Afande akasema hilo liko kinyume na taratibu za humo ndani, na ajue kwamba hapa ipo kwenye ubalozi wa Marekani na sio baa za majoe chuorada, so akamtaka watoke hapo waende kwa ajili ya taratibu nyingine. Basi akawa amemleta hapa na punda kamekuja huyu baba ambaye alijitambulisha kama mkuu wa usalama wa eneo hili, so akataka kupewa details zaidi za huyo mtoto ambaye amepotea. Ndio hivyo bidada akawa amenyoshia maelezo na bosi akamuuliza kama na uhakika kweli amepotea mahali hapa, na bibi akasisitiza kwamba akapotea hapa hapa. Basi bana akapigwa msako wa chumba kwa chumba kumtafuta huyo mtoto, na bahati mbaya hakuweza kumpata. Na baada ya kupita huku na kule, ubaba akabidi amwambie bibie kwamba hana haja ya kuwa na hofu yoyote ile, kwa sababu balozini hapa ndio eneo salama zaidi, cause kuna lindwa 24 hours, so asiwe na wasiwasi kabisa, mtoto wake atapatikana tu. Akamsisitizia kwamba humu ndani kuna eneo moja tu la kutokea, so lazima apite main gate. Lakini bibi akasema kuna sehemu ameiona nyingine ya kutokea, na aliona tabile ambao alikuwa anaingia humu ndani. Na akamleta ubaba na kumwambia aliona pia kuna watu wawili, mdada na mkaka, walikuwa hapa na alikuwa akipeana kitu kwenye begi, na mdada akawa ametoka kupitia mlango huu na kusepa, na akasema macho ukiyatazama ni kama kulikuwa na kitu kilikuwa na kificha watu wale, so akawa na wasiwasi kwamba isije kawa watu wale ndio wamehusika na upotevu wa mtoto wake. Wakiwa bado wanazungumza wakiwa hapa, kuna huyu askari anakuja na kuanza kumnong'oneza jambo huyu baba, kisha anamwangalia bibie kwa utuo kama kuna kitu hivi. Bibie akauliza.